Uhali gani mpenzi mtazamaji wa KTV TZ Online, karibu tena pia. Ni siku nyingine tena pia katika hatua tofauti tunakwenda kutazama mtanange kukata na shoka baina ya vijana hawa Mlandege watakaoonyeshana kazi ya ziada na waungwana wa Zimamoto. Na hatimaye tukaona vijana wa Mlandege wakitangulia kwa moja kati ya magoli safi kabisa. Lakini hata hivyo vijana wa Zimamoto wakijipanga vyema kabisa na kuchomoa msumari huo kwenye dakika 45. Kipindi cha pili kikianza kwa makeke makubwa, kila mmoja pia akijaribu kutafuta goli la uongozi na kujihakikishia alama tatu muhimu. Lakini ilikuwa ni vijana wa Mlandege ambao waliweza kutumia nafasi vyema kabisa kwenye dakika ya 80 na kuandika msumari wa pili ambao umeweza kuwatoa kidedea katika siku ya leo. Kwa namna ya pekee tunazungumza na nahodha wa timu ya Zimamoto ambayo leo hii ndio wamepoteza, namzungumzia Fundi Hilika huyu.
Kubwa na leo nalikuwa hatuko vizuri tu. Kwa hiyo hatuko vizuri eneo la ulinzi. Kwa hiyo tumefanya mistake na nafasi zote jamaa wamezitumia. Kwa hiyo kosa ilikuwa ni ulinzi tu, kwenye marking ilikuwa bovu sana. Kwa hiyo hii mechi ya pili. Kwa hiyo mimi naamini hii ndio imepita, haijirejei. Kwa hiyo bado ligi mbichi. Kwa hiyo tumebakisha mechi tatu kasikosei kwa mbili. Naamini mechi zapo tukishinda tunaingia nusu finali. Kwa hiyo tutajitahidi kadri ya uwezo wetu tuingie kwenye nusu finali.
Na katika hatua nyingine tunazungumza na mwalimu mkufunzi mkuu huyu wa klabu ya soka ya Mlandege, anazungumziaje ushindi huu, lakini amejipangaje katika michezo mingine inayofuata hapa?
Mchezo ulikuwa mzuri, tumejitahidi kurekebisha makosa yaliyopita, Mungu katujalia. Still bado makosa sio kwamba ndio yamekwisha kwa sababu tumeshinda. Makosa yapo, lakini tutajitahidi kurekebisha. Kwa sababu kuna wachezaji bado ndio kwanza wana muda mfupi, hata mazoezi sijafanya nao vizuri.
Tumeona mpenzi mtazamaji, usisahau pia kusubscribe page yetu ni KTV TZ Online. Hii ni fahari yetu.